Nikwambie kitu kimoja. Ningekuwa mimi na mapenzi na Shishi, kwa nini nikufiche wewe? Kasile mimi kwangu mimi ni bahati shekhe. Siwezi kukuficha wewe mimi. Lazima nijiproud kwanza. Mimi mwanamke wangu Shishi watu wajue. Lakini kwa nini naficha? Na hivi naomba Mungu maneno yenu haya ayafanye yawe kweli. Bwana, kweli penzi ni kikohozi, huwezi kulificha, lakini mimi na Shishi bado. Na ninaona haya maneno yenu jinsi mnavyozidi kuyaongea, basi Mwenyezi Mungu inshallah ichukue hii dua iwe kweli, kwa sababu Shishi ni mwanamke mzuri, hakuna mtu ambaye anataka kuwa na Shishi. Siwezi kuwa muongo mbele za Mungu. Nitakubali.
Utakubali?
Nitakubali kwa sababu hiyo mimi kwangu itakuwa ni kama zari. Mimi ni mpiga picha tu, leo hii nije kuwa na mtu mkubwa kama Shishi. Maanake tukiacha maneno maneno, Shishi ni msanii mkubwa, Shishi anajulikana sana, Shishi ni mzuri, Shishi anajua kutafuta hela, Shishi ni mwanamke, yani usijui unanielewa, yani ni mwanamke na nusu. Understand? Kwa mtu yoyote mwenye akili timamu na rijali kuwa na Shishi ni kama bahati shehe wangu.
Baba na
Kiukweli niseme Mungu mbele za Mungu hajawahi kunitisha zaidi ya kuona tu kwenye mitandao labda akinipiga piga majungu ya hapa na pale, lakini kunitisha kwamba yeye bwana Yesu nitakufanyaje? Sasa atanifanyaje kati atanitisha vipi wakati yeye tayari kashatoa talaka? Ushatoa talaka shekhe. Sasa huwezi kumtisha mtu, ushamwacha mke shekhe, haiwezekani. Sasa kuna watu wameumbwa mambo ya drama drama haya wao hawayawezi. Lakini kusema eti kwamba Shishi atarudi alipotoka, hiyo mwanangu sahau. Na mimi nakwambia na hii mic hapa. Mimi nakwambia wewe sasa, yani mwanamke kuna mwanamke yani wewe mtese, ila kuna hatua akifika akisema basi mzee utamtafuta kwa tochi. Imeshafika kikomo. Unajua Shishi ni mvumilivu, amevumilia sana, amepambana sana. Hakuna mtu aliyojua ambaye ajui, ambaye yupo karibu na Shishi. Hakuna ambaye ajui mambo ambayo kayapitia Shishi. Kwa hapa alipofika, aisee, labda kama akirudi itakuwa ni nguvu za giza, inabidi tukaangalie. Ajiri labda na kunilipa hela ya halali kwangu, lakini kama itatokea mimi na Shishi tunakuwa katika mahusiano, eti wasitegemee watu kwamba mimi eti Shishi atanifungulia biashara, sijui ataninunulia na gari. Mimi I got my own car na nina biashara yangu. Wewe mwenyewe hapa umenipata mimi niko ofisini kwangu na nina watu 12 na walipa mshahara mzee. Vijana wanaopenda mseleleko ninachowaasa wakumbuke walipotoka. Sijui unanielewa? Haiwezekani wewe mwanamke ajitoe kwako kwa hali na mali. Sijui unanielewa? Alafu eti ushafanikisha sijui ulichokitaka, sijui umefanyaje, yani unajimwambafai azifa hakuna kilichotokea mzee. Usipokumbuka ulipotoka utashindwa kufika unapokwenda. Watu marafiki wanaokaa na kukujaza pump, kuna siku watakuja kukucheka wanasema mshenzi, uliachia dodo. Kwa watu vijana Mario wajiangalie, mimi sio Mario. Wajiangalie, wakumbuke tu walipotoka. Mtu unaposaidiwa kumbuka kuwa, lakini sasa si ndio kitu kipo kweli. Mwenyezi Mungu alimleta huyu mtu kwangu ili anipush, kwa sababu kweli Mungu yupo, lakini Mungu ametuwekea watu ili tuweze kusaidiwa. Sijui unanielewa? Maanake Mungu ameleta watu ili uweze kusaidiwa. Mimi nitakusaidia wewe, wewe utakuja kunisaidia mimi kesho yake. Kwa hata kama mimi naye tuna bifu, lakini pale penye uzuri natakiwa niseme kweli bwana aliponitoa huyu, alhamdulillah. Tumegombana, tumefanyaje, lakini mwisho wa siku kwamba mimi shukrani yangu iko pale pale. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ile picha Shishi nilipiga naye. Ile picha tulikuwa kijijini, kijiji kimoja cha mbali sana. Tulikuwa tumeenda kwenye mambo ya kampeni kama tunavyojua. Kijiji kimoja ambacho ndani ndani sana. Kwa hiyo katika mishemishe tukapiga ile picha. Ndio ghafla kuna mtu anakuambia usipige picha kwenye miti, sio napiga. Sasa ngoja mimi niulize swali moja. Mimi napiga picha kwenye miti labda na Shishi sawa? Lakini mimi kamera yangu napiga picha editing na edit mwenyewe. Niko na vijana na walipa. Yani kila kitu ninachokifanya ni changu. Sasa wewe unapiga picha sio kwenye nini, lakini unapiga picha kwenye nini, master sitaki kutaja, lakini unavizia mtu awe na kitu chake na wewe ndio uende, eti yani unavizia vizia kwa mimi sasa niko kwenye yachi sijui nafanyaje.
kwenye yachi.
Sasa usivizie, fanya kitu chako wewe. Maana sasa kila kitu lazima uchukuliwe upelekwe. Unanielewa? Eti unachukuliwa unapelekwa. Nenda mwenyewe tuone kweli umeamua, unakwenda sehemu unafanya issue, lakini sio kwenye birthday za watu, watu wanaenda kula bata zao na wewe unakaa kaa unafanyaje? Una nini? Understand? Kama unajua mimi wewe ushawahi kunicheck sana na watu wengi. Mimi niliamua kunyamaza. Lakini sasa unajua kila binadamu ana ukomo wa uvumilivu. Yaani imefika hatua kwamba naona mtu ananiingia sana as if mimi nimefanya kosa gani? Understand? Kama mkeo umegombana naye mwenyewe. Sio vitu gani, lakini sasa maneno maneno ya kutupiana vijembe kwenye Instagram, mimi hiyo kitu sipendi. Unaona unavyosema sijui napiga picha sijui kwenye miti. Mara kuna siku umesema sijui kimbaumbau. Mara sijui mimi alisema mimi sijui gentleman, sijui usinifananishe na kimbaumbau. Mara sijui mwanaume sijui ni kifua. Yaani maneno unakuwa sasa mbona mtu mimi ananiattack sana wakati mimi sina issue naye. Sasa ndio maana nikasema basi sasa kwa kuwa ametaka tuwe tunajibishana, basi tujibishane, kwa sababu mimi unajua ukijibishana na mpumbavu kwa sababu amekwambia mpumbavu, na wewe pia utakuwa mpumbavu. Sasa na mimi sasa hivi nimeamua niwe mpumbavu. Ehe, kwa sababu sasa stress zako usinipe mimi, wewe pambana na mwanamke wako ambao mmeachana. Unajua, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu lazima ukichunguze. Mtu anawezekana akawa yuko sawa kwenye kichwa, lakini watu wakawa hawaelewi. Unajua kutoka kuwa mwanaume wa superstar, yani mume wa superstar mpaka chawa wa masuperstar, iko kitu ni kibaya. Haiwezi kuwa sawa katika akili, kwa sababu wewe ulikuwa mume wa superstar, kila mtu alikuwa anakuheshimu. Wewe ni mume wa Shishi. Shishi kwa sababu tunajua pamoja na mapito mengi, lakini saizi ana heshima yake. Understand? Kwa hiyo unapokuwa mume wake na kila mtu pia anakuheshimu, obvious, kwa sababu bwana ni mume wake Shishi. Understand? Lakini sasa unakuja sasa unatoka katika umume, sasa wale waliokuwa wanakuheshimu inabidi uwe nyuma yao, sasa uwe chawa wao. Kwamba sasa inabidi usifie watu ili maisha yako yaende. Hiyo kitu ni kibaya sana, na mtu hawezi kuwa sawa katika kichwa. Sijui unanielewa. Maana kuna siku alisema, oh, photographer ni Lukamba. Mimi Lukamba mwanangu sana. Obvious tunafanya kazi nyingi na nini, lakini huwezi kusema photographer tu ni Lukamba. Sijui unanielewa. Lukamba kweli anapiga picha brand kubwa, anafanya kazi zake nzuri, huyo ni Lukamba. Kila mtu amejicategorize kwenye vitu vyake. Understand? Na mimi nafanya kazi zangu na issue zangu, na kwenye industry yangu, yani kwenye sehemu yangu mimi pia ndo mkubwa. Understand? Sasa maneno ya kejeli, dharau, hayo hayafai mzee. Kama wewe unafanya mtu adui yako mpige na maendeleo, maneno hayafai. Huo ni uongo mkubwa ambao watu wana create, wanauzusha. Mtu kuoa na kuacha, hivyo ni vitu vya kawaida ambavyo mtu anaweza kaoa na ukaacha, au unaweza ukaolewa na ukaachika. Na kuna watu wanaolewa leo na kesho ndoa imevunjika, hujawahi kusikia? Yaani usiku wa ndoa tu ile imeisha. Au kwenye honeymoon. Mimi nishawahi kushutia harusi ambayo ilienda kuvunjikia kwenye honeymoon. Sembuse mimi nimekaa na mke wangu mwaka. Kwa hiyo sio Shishi ambaye amesababisha mimi na mke wangu tuachane, ingawa sipendi kuzungumzia sana hayo mambo, lakini tuitoshe kusema kwamba kitanda usicholalia huwezi kujua kunguni wake, na tuishie hapo, kwa sababu mke ambaye nilikuwa naye namheshimu, nina mtoto naye, kwa sipendi